Bwana, wanakwambia huko Chamazi kwa wanalambalamba, Azam FC mambo sio shwari huko kwa wanalambalamba. Azam Football Club kumeanza kuchafuka, na hii yote ni kutokana na matokeo ambayo Azam wameyapata hivi karibuni, kuanzia mchezo wa Ngao ya Hisani, mechi dhidi ya Young Africans, lakini na michezo miwili ya kimataifa, kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Pere ya Rwanda, lakini hata mchezo wa kwanza wa ligi dhidi ya JKT Tanzania umeleta mashaka makubwa kwa mabosi wa Azam Football Club na kuona kufanya maamuzi mazito mapema, uamuzi mgumu mapema kabla ligi haijachangamka. Lakini pia uamuzi huo umetokana zaidi na kuchikizwa hasa katika michezo ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika ambayo Azam wametolewa katika hatua ya awali kabisa, yani mwanzoni kabisa tu. Azam ambao wengi walitegemea kuwa timu tishio ndani ya Tanzania katika michuano ya kimataifa kutokana na usajili mkubwa ambao waliofanya Azam mpaka Amerika. Azam walienda kusajili huko Colombia, wachezaji wapo, Azam wamesajili huko, lakini na wale ambao wamewachukua kutoka ndani ya Afrika, sehemu mbalimbali ya Afrika, wachezaji wenye quality kubwa ambao walionekana hivyo, lakini hata benchi la ufundi ambao lilionekana kweli Azam msimu ujao mambo yatakuwa moto, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Ukumbuke Azam ni moja kati ya timu ambazo ziliweka pre-season nzuri kwelikweli, pre-season ambayo ilianzia Dar es Salaam, baadaye wakatimkia katika visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar, kabla ya kutimkia nchini Morocco. Azam waliweka maandalizi mazuri kwelikweli, maandalizi makubwa, maandalizi ya matumaini, lakini leo wamewaangusha mabosi wao wa Azam, lakini pia wamewaangusha mashabiki wao na Watanzania wengi ambao waliweka imani kubwa katika timu hiyo ya kwamba itaenda kufanya bara zito katika michuano ya ligi ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kuja kuwa mshindani wa kweli kugombania kikombe cha ligi kuu NBC msimu wa mwaka 24-25. Lakini mpaka sasa hivi mambo yanaonekana tofauti shagara bagara. Matumaini makubwa yalionekana katika michezo ya pre-season ambayo Azam waliifanya kujiandaa na msimu mpya, ambapo mchezo wa kwanza ambao walicheza dhidi ya Zimamoto ya Zanzibar, Azam ilifanikiwa kuibuka na ushindi mnono wa mabao 4-0 dhidi ya Zimamoto, kabla baadaye kupanda ndege na kuenda kuweka pre-season nyingine nchini Morocco, ambapo Azam walipata mchezo mwingine mkubwa na wa kimataifa wa kujipima uwezo dhidi ya Wydad Casablanca, na Azam kupoteza mchezo huo kwa kufungwa mabao 4-1. Baadaye kurejea Tanzania ambapo walipata mchezo wa kwanza wa Ngao ya Hisani, nusu fainali dhidi ya Coastal Union, ambapo Azamu waliibuka kwa ushindi mnono wa mabao 5-2, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Amani mjini Zanzibar, kabla ya kuja kukutana na kisanga kizito, kichapo kizito kutoka kwa wananchi Young Africans katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Azam Football Club walikubali kichapo cha kufungwa mabao 4-1 dhidi ya Young Africans. Mchezo ambao mengi yalizungumzwa kutokana na performance ya Azam katika mchezo ule. Wengi walianza kupata mashaka kupitia mchezo ule, Azam dhidi ya Young Africans, dhidi ya mchezo ambao wengi waliamini Azam kwa wachezaji ambao wamewasajili na kwa benchi la ufundi na spirit ambao wameipata katika michezo ya pre-season ya kujipima uwezo ambao walicheza dhidi ya Wydad Casablanca Zimamoto huko, lakini pia hata mchezo wa Coastal Union wa kwanza wa Ngao ya Hisani, wengi wakaona ya kwamba Azam ana kitu kikubwa ataenda kumsurprise Young Africans, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo. Ilikuwa kadhia kubwa ambayo Azam walikutana nayo katika dimba la Benjamin William Mkapa. Wengi wakaona ya kwamba Azam watakuwa wamejifunza baada ya kupokea kichapo hicho kutoka kwa Young Africans. Wakaona labda katika mchezo wa kimataifa dhidi ya APR, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, Azam wanaweza kuja kuithibitishia umma ya kwamba huko kote haikuwa michuano rasmi, hayakuwa mashindano rasmi. Sasa hapa ndio tunaanza kampeni ya msimu wa mwaka 2024-25 katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Mambo yakawa mazuri mchezo wa kwanza ambao ulifanyika katika uwanja wa Azam Complex, ambayo Azam walipata ushindi wa bao 1, lakini pia mambo yakawa tofauti kwa baadhi ya watu, wakaona ya kwamba shughuli ya Azam kwa kile walichokionyesha katika mchezo wa kwanza huenda ikawa imeishia pale, kutokana na performance ambayo ilionekana, quality ambayo ilionekana kwa wachezaji wa Azam. Wengi wakaona ya kwamba na wakaamini Azam bado mambo magumu ukilinganisha na mchezo wa fainali ya Ngao ya Hisani ambao walicheza na Young Africans. Vile ambavyo wengi walizania ndio kile kile ambacho kilivyokuwa katika mchezo wa pili wa marejeano. Azam anatolewa kwa maumivu, yani anatolewa Watanzania, mashabiki wa Simba na Yanga wanaumia, sio mashabiki wa Azam, sio wachezaji wala viongozi wa Azam. Watanzania wanaumizwa Azam kutolewa dhidi ya Pere kwa kufungwa magoli 2-0 pale Kigali nchini Rwanda. Wengi wanaumizwa kwa nini? Azam wamefanya usajili mkubwa. Azam wana kila kitu. Wanakwambia Azam ni timu ambayo ina kila kitu katika nchi hii. Uwanja, wana kambi nzuri, wana jimu yao, wanapata mishahara yao kwa wakati. Huwezi kumsikia mchezaji wa Azam analalamikia hajapata mshahara wake kwa wakati. Lakini pia hata hizi ambazo kadhia zinawakuta Simba na Yanga na vilabu vingine kwenye ligi kuu, kufungiwa na CAF na FIFA kusajili kutokana na labda kushindwa kumlipa kocha au mchezaji ambaye alikuwepo kwa kipindi hicho na FIFA, hukuwahi kuzisikia kwa Azam kwa siku za karibuni. Wao kila kitu wanacho, fedha ipo. Yani wanakwambia kama ni mtoto, ni mtoto ambaye katokea katika familia ya kishua, yani baba tajiri, mama tajiri, wanamwezesha mtoto wao kupata elimu, yani wanamsomesha kwenye international school. Wanatoa fedha nyingi sana wazazi hao kumsomesha mtoto wao shule za gharama kubwa kwelikweli, lakini mtoto mwenyewe buyu box. Ndio hicho ambacho wengi wanakizungumza, wanakilinganisha na Azam, ya kwamba ni mtoto ambaye wazazi wake wana kila kitu, wazazi wake wana fedha, wanampa mahitaji yote, lakini mtoto mwenyewe buyu zero. Inapokuja uwanjani anawaangusha matajiri hao ambao wanaimiliki timu hiyo. Niliona komenti ya shabiki mmoja katika peji ya Azam, yeye alisema ya kwamba hawa wachezaji wa Azam kama hawana uchungu hivi na mishahara ambayo wanalipwa na matajiri wa Azam, sasa siku moja wapeni juu japo kukanda ngano ya maandazi, waone ugumu ya hera ambao wanalipwa mishahara inavyotafutwa kwa uchungu. Yaani wakina Feitoto leo wapewe kazi ya kukanda hata ule unga wa Azam Bakhresa maandazi, waone jinsi ya hela inavyotafutwa kwa shida na tajiri wao. Moja kati ya taarifa ambayo nimepenyezewa na mtu wangu wa karibu kutoka katika klabu ya Azam FC ni kwamba uongozi huo umechukizwa zaidi na matokeo ambayo Azam wamekuwa wakiyapata kwa siku hizi za usoni. Ukumbuke leo Azam imeshindwa kupata matokeo dhidi ya JKT Tanzania. Wengi walitarajia ya kwamba pengine Azam watakuwa wamejifunza katika michezo iliyopita, ingawa hisani, lakini pia klabu bingwa barani Afrika leo wataenda kusahihisha makosa yao, lakini mambo yakawa tofauti. Azam wanatoa sare ya suluhu bila kufungana akiwa ugenini na JKT Tanzania. Hii ndio inaeleza ya kwamba imewachukizwa kwelikweli matajiri wa Azam FC, na taarifa za ndani nilizopewa ni kwamba uongozi wa Azam FC tayari umeshakaa kikao cha dharura na benchi la ufundi la Azam likiongozwa na kocha mkuu Yusuf Dabo kuangalia uwezekano la kuvunja benchi hilo, yani kutamatisha mkataba, yani kumaliza, yani kugailisha ule mkataba, kwa sababu wameona ya kwamba mambo hayaendi vile ambayo wanataka. Kwa hiyo wanaangalia namna ya kwamba benchi la ufundi waweze kumalizana nalo, kwa sababu wameona ya kwamba hakuna faida na benchi hilo. Kumbuke kwamba Yusuf Dabo alisaini mkataba wa miaka 3 kuitumikia kuinoa klabu ya Azam mnamo Mei 1 mwaka 2023, lakini viongozi wa Azam kabla ya siku za mkataba kumalizika wanafikiria kufika mwisho dhidi ya benchi la ufundi hilo. Kubwa ni mwendelezo wa matokeo mabaya, lakini mategemeo yao yamekuwa ndivyo sivyo na kile ambacho walikizania. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kuhusiana na hicho chote ambacho kinazungumzwa kuhusiana na Azam. Mtoto wa kishua wa kitajiri anapewa kila kitu na wazazi wake, lakini mtoto mwenyewe mbumbumbu anapelekwa shule anarudi na sifuri. Yani hakuna anachoamulia. Amuacha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi. Mimi niseme shukran.